Ilikuwa wao wajue jinsi ambavyo sisi Morogoro tunavyopigana kuhifadhi na kutunza mazingira kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya taifa hili. How does Bwawa la Mwalimu Nyerere contribute? How does it come into the system? By sisi watu wa Morogoro kulinda vyanzo na kuhifadhi mazingira. That wale watu wa WWF walivyochomeka swala la mazingira na kulileta kwenye tafsiri ya kiuchumi, it was very very pertinent. Ilikuwa ni muhimu sana. Morogoro tumekubaliana na tunaandika mpango wa transformation ya kilimo unaoendana sambamba na mkakati wa kubadilisha mapinduzi ya kilimo ambao tumeiona juzi mkutano mkuu. Kwenye compact tuna zao jipya tumeweka la parachichi. Tumelikazania kule, kuna sehemu moja ya Gairo kunaitwa Nongwe, lakini nimeongea na mkuu wa mkoa wa Njombe Tony Mtaka, amesema anajiandaa kupokea ujumbe kutoka Morogoro wa watu wanaokwenda kwa ajili ya parachichi. Kwa tumekubaliana kwamba this time waende wakulima wengine kama 20, lakini waende na wataalamu wa extension ugani, kwa pamoja waende wakajifunze, wakirudi warudi na miche, warudi na mbegu. Tumekubaliana kwamba atanipa miche isiyopungua 50,000 miche.
Naitwa John Banga, meneja wa SAGCOT hapa Morogoro. Tuko hapa leo na wadau mbalimbali wa sekta za kilimo, mifugo na uvuvi na masuala ya mazingira, tukifanya mapitio ya maazimio tuliyoyafanya mwaka jana kwa ajili ya kuboresha utunzaji wa mazingira, lakini pia tufanye kilimo ambacho kinatunza mazingira na ufugaji ambao unatunza mazingira na kujali ukuaji wa uchumi wa wananchi.